الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika ma'rad ya raddi yake kwa wale ambao kwamba wanazungumzia masala ya qiyas, kumletea qiyasi asiyekuwa mzazi kwa mzazi, mzazi ambaye hupata mema ya mtoto wake. Akasema anna hadha alqiyas law kana sahihan, mpaka mwisho wa maneno yake. Amesema wa idha kana min almusallami bihi inda ahli alilmi, tunaanza hapo. Na itakapokuwa katika jambo ambalo kwamba musallam bihi, yani wamelikubali, limekubalika inda ahli alilmi, mbele ya wanawazuoni, katika mambo ambayo wameyakubali ahlul ilmi, anna likulli aqidatin au ra'yin yatabannahu ahadun fi hadhihi alhayati, anna likulli aqidatin, kwamba kila itikadi au ra'yin au rai yatabannahu ahadun, ambayo ataitakidi mtu fi hadhihi alhaya, katika maisha haya tuliyokuwa nayo, athara, rai hiyo au itikadi hiyo itakuwa na athari kwa huyo mtu, fi sulukihi, katika tabia zake, in khairan fa khairun, kama itikadi ambayo ameitakidi ni ya kheri au rai ambayo ameendana nayo ni ya kheri, basi itaonekana kheri. Wa in sharra, kama itakuwa ni ya shari, fa sharrun, basi kitakachoonekana ni shari. Anajenga msingi wa maneno yake. Huu ni msingi wa yale anayotaka kuja kuyasema huku mbele rahimahullahu ta'ala, kwamba katika jambo ambalo ni musallam bih, wamelikubali au limekubalika mbele ya wanawazuoni kwamba kila yule ambaye atakuwa ana itikadi au rai anayoitakidi katika maisha haya, basi itikadi hiyo anayoitakidi au rai hiyo anayopita nayo itakuwa na athari katika tabia zake. Kama ni kheri basi kheri, kama ni shari basi ni shari. Mfano, ili jambo likae wazi, wanataja ahlul ilmi mfano, wanasema mfano wa mtu ambaye kwamba anaitakidi kwamba hakuna kufufuliwa. Wako watu wanaitakidi ukishakufa umekufa. Wako hawako watu hao? Wapo. Hata sisi, mimi namkumbuka mzee mmoja alishafariki, akasema ukishakufa basi hakuna kufufuliwa, hakuna kadha, ukishakufa umekwisha. Sasa mwenye kuitakidi itikadi hii ya kwamba la ba'th wala nushur, hakuna kufufuliwa, huyu itikadi hii anayoitakidi nafsini mwake itadhihirika athari yake katika suluki zake. Atafanya mambo ya wale ambao kwamba hawataraji kwamba kuna kufufuliwa au kuna kulipwa au kuna kuhesabiwa na mfano wa hayo. Ni yule anasema ponda ponda mali, ponda mali, kufa kwaja, utakufa, lakini kufufuliwa hakuna. Kwa hiyo haogopi kwamba iko siku atasimamishwa mbele ya Mola wake. Tasarufati zake na mambo yake kwa ujumla yametokamana na itikadi anayoitakidi yeye katika nafsi yake. Haya ndio anayokusudia Sheikh kuyasema rahimahullah, kwamba katika jambo ambalo ni musallam bih mbele ya wanawazuoni, kila mwenye itikadi yake au rai anayoitakidi rai hiyo au itikadi hiyo, basi Katika maisha haya zile tabia zilizojengeka juu ya msingi wake huo zitaleta taathira fulani katika maisha yake ya kawaida. Umemuelewa Sheikh? Huu mfano ameutaja mmoja katika ulama. Kinyume chake mfano huu huu, yule ambaye anaitakidi kwamba kufufuliwa kupo, bila shaka itikadi yake hiyo itamsukuma kufanya mambo mema ambayo hata akisimamishwa kwa Mola wake, kwake yeye kutakuwa na tija na manufaa na falah. Kwa itikadi yake aliyoitakidi katika nafsi yake imemletea taathira katika tabia zake. Haongopi, anajua kwamba iko siku nikidanganya nitakwenda kuadhibiwa. Haibi kwa kuwa anajua iko siku nikiiba nitakwenda kuadhibiwa. Kadhalika hali riba, anajua kwamba iko siku watakwenda kuadhibiwa wala riba. Mla riba nafuu, riba ndogo kabisa, dhambi lake ni sawa na mtu kumzini mama yake mbele ya hadhira ya watu. Kwa hiyo anapoiona hii hadithi inamjengea tabia, anaiogopa riba. Itikadi aliyoitakidi imemletea suluki ambayo yaonekana mbele ya hadhira za watu. Yule mcha Mungu yule. Kweli si kweli? Yameeleweka maneno ya Sheikh rahimahullah anapokusudia. Huo ni mfano. Anasema fa inna minal musallami bihi aidan, hakika katika ambayo wamekubaliana pia, anna al-athara yadullu ala al-mu'athiri. Al-athar yadullu ala al-mu'athiri, kwamba athari, ule muonekano, hujulisha juu ya kinachoathiri. Muonekano ule watokamana na nini ule? Mbona yule mtu ni rahimu? Mbona yule mtu ni muoga muoga? Sisi twala rushwa, yeye hataki kula rushwa. Kama ni maskari mathalan, sisi twala rushwa, yeye hataki kula rushwa. Yeye ameisoma rushwa katika Qur'ani yake, katika hadithi za mtume wake, kwamba laana Allahu rashi wal murtashi warishwa, kwamba Allah amemlaani mtoa rushwa, mpokea rushwa, na rushwa yenyewe ni mal'una, imelaaniwa. Kwa hiyo athari ile imetokamana na muathir. Muathir ni kile kinachotoa ile athari. Muathir wa yule ni ile itikadi yake katika nafsi yake. Al-athar yadullu ala al-muathir, athar yajulisha juu ya kinachoathiri. Dhahir. Tayib. Al-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri, al-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri. Ba'ra nini? Mavi ya ngamia, ile ni athar, inajulisha juu ya ngamia mwenyewe kwamba hapa kapita ngamia. Mavi ya ngamia yanajulisha juu ya ngamia. Huwezi kusema mavi ya ngamia haya atakuwa ni mbuzi huyu kafanya mambo haya. Al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal athar yadullu ala al-mu'athir. Dhahir eh? طيب. Wa anna ahadahuma murtabitun bil akhar, na kwamba kimoja katika hivi kina mafungamano na chengine. Athar ina mafungamano na muathir. Mavi ya ngamia yana mafungamano na ngamia. Athar yadullu ala almuathir wa anna ahadahuma, na kwamba kimoja wapo murtabitun bil akhar, kimefungamana na chengine. Hili liko wazi na wamekubaliana hivyo, na ndivyo ilivyo. Khairan au sharra, liwe la khairi hilo au liwe la shari, kama dhakarna, kama tulivyokwisha taja. Anasema wa ala hadha, na juu ya msingi wa maneno haya, falasna nashuku, sisi hatuna shaka, anna lihadha alqawl, kwamba kauli hii atharan sayyi'a, anna lihadha alqawli atharan sayyi'a, kwamba kauli hii ina athari mbaya, fi man yahmiluhu, kwa yule atakayebeba kauli hii, au yatabannahu, au yule ambaye ataitakidi kauli hii. Kauli gani hiyo? Kwamba aliyekufa anapata mema ya mtu mwingine aliyoyafanya. Hii kauli ina athari kwa wale wanaoibeba kauli hii na wale ambao wanaitakidi kauli hii, kuna athari inapatikana. Ndio maana akasema zingatia maneno ya mwanzo. Sheikh anajenga msingi wa jambo lake rahimahullah, ili umuelewe, kwa sababu hii kauli kama itaachwa hivi hivi watu watazembea, kama tutakavyoona maneno yake rahimahullahu ta'ala. Falasna nashuku anna lihadha alqawli atharan sayyi'a, hatushuku sisi, kwa maana hatuna mashaka kwamba hii kauli ina athari mbaya fi man yahmiluh, kwa yule mwenye kuibeba kauli hii, au yatabanna, au mwenye kuitakidi. Ataona kwamba akifa basi thawabu za matendo mema kutoka kwa asiye kuwa mtoto wake pia zitamjia. Ndio athari mbaya hiyo. Min dhalika, miongoni mwa athari mbaya hizo, mathalan, kwa mfano, anna sahibahu yattakilu fi tahsili thawabi wad-darajati al-aliyati ala ghairihi. Anna sahibahu, ya kwamba mwenye itikadi hiyo, yattakilu, atazembea, fi tahsili thawabi wad-darajati al-aliyat, au atategemea, atajiegemeza, fi tahsili thawab, katika kujipatia thawabu, wadarajati al-aliyat, na madaraja ya juu kabisa, ala ghairihi, atamtegemea mwingine. Tayari ameshaathirika mwenye hii kauli. Liilmihi, kwa kule kujua kwake, anna an-nasa yuhduna alhasanati, ya kwamba watu yuhduna alhasanati, watatoa zawadi za hasanat, mema, miati almarrat, kwa mamia, miati almarrat, kwa mara mia au kwa mamia ya mara, fil yaumi alwahid, katika siku moja, ila jamii almuslimin, kuwazawadia waislamu wote, alahyai minhum wal amwat, waliokufa na waliokuwa hai, waliokuwa hai na waliokufa. Wa huwa wahidun minhum, na yeye huyu mtu ni mmoja miongoni mwa hao katika Waislamu, na yeye ni yumo. Kwa hiyo atategemea kwamba watasoma watu huko khatma, wanaita khitma, watasoma watu khatma zao. Wakishamaliza khatma wanasemaje? Allahumma abligh thawaba ma talawnahu wa jazaa ma qara'nahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ila sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ila jami'i amwati almuslimin. Watu wa khitma mwishoni wanahitimisha, wanaomba dua kama hii: ewe Allah, abligh thawaba ma talawnahu, zifikishe thawabu ya haya tuliyoyasoma hapa, wa ajra ma qara'nahu, na ujira wa haya tuliyoyasoma hapa, ule ujira thawabu zake zifikishe ila sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zifikishe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ila jamii amwati almuslimin, wafikishie maiti wote wa Kiislamu. Na kwa siku utasoma khitma ngapi? Bila shaka nyingi. Leo inaweza kuwa ni 40 ya maiti fulani au 3 ya maiti fulani, na wengine wa siku ile ile ya kufa maiti, siku ile ile kunasomwa khitma 3, kunasomwa khitma 40, yasomwa khitma tena. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam yasomwa, wako watu leo hii wanasoma khitma, sehemu nyingine wako watu wanasoma khitma, sehemu nyingine, bara nyingine, bara nyingine tena khitma, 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 na wote hawa ni Waislamu wanaokufa. Kwa hiyo anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, kwa kujua kwake kwamba watu watamzawadia mema miati almarrat, kwa mamia ya mamara, kwa mamia ya mara, mara mia. Tumechukua mfano kwamba miji 100 au sehemu 100 au kuna khitma 100, wa ila zazidi hizo kwa siku. Wanawazadia al-ahyai minhum wal amwat, na huyu ni mmoja katika hao.
Falimadha la yastaghni hinaidhin bi'amali ghairihi an sa'ihi wa kasbihi, kwa nini asitoshelezeke kwa wakati huo sasa, kwa kujua kwake huyu kwamba atazawadiwa alhasanati, kwa nini asitoshelezeke kwa amali za mtu mwingine mpaka akawa ameacha matendo yake na machumo yake? Yani ataacha machumo yake huyu kwa kuwa anazingatia ya kwamba atatoshelezeka na amali za mtu mwingine. Hii ni athari mbaya imetokamana na ile itikadi mbaya, sababu itikadi inaathiri na athari zake hudhihiri katika maisha ya mtu na tabia zake, kama tulivyoona huku nyuma. Tumeelewa? Alasta tara mathalan, hivi huoni mfano, anna ba'd almashayikh, kwamba wako baadhi ya mashekhe, alladhina yaishuna ala kasbi ba'dhi talamidhatihim, ambao wanaishi kwa kutegemea machumo ya baadhi ya wanafunzi wao. Huwaoni hao kwamba wamegoteka, kazi zao ni kusubiri ruzuku kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wao. La yasauna bianfusihim, hawajishughulishi kwa nafsi zao, liyahsulu ala quti yaumihim, ili kujipatia ala quti yaumihim, chakula cha siku yao, biaraqi jabinihim, kwa jasho ambalo kwamba litatoka katika mapaji yao ya uso, wakaddi yaminihim, na jitihada za mikono yao ya kuumeni. Kaddi sio kuddi, wakaddi yaminihim, na jitihada za mikono yao. Huoni hao? Wako wengi katika hao mashia, mashekhe wa kishia wakazi yao wanakaa wanasubiri khums, wanasubiri khums. Kila tajiri mwenye mali zake anatakiwa atoe 1 ya 5 ya faida zake katika mali azipeleke kwa shekhe wa kishia. Kwa mashekhe wanatajirika kwa vitu kama hivi. Wama sababu fi dhalik illa annahum istaghnau an dhalik. Wama sababu fi dhalik, na ni ipi sababu ya jambo hilo nadhani? Illa annahum, isipokuwa pale walipokuwa wao, istaghnau an dhalik, wametoshelezeka na hilo, bikasbi ghairihim, kwa sababu ya machumo ya wenzi wao. Fa'tamadu alayhi, wakalitegemea hilo, wataraku al-amal, na wakaacha kujishughulisha. Kwa maana hata ukiwa shekhe si haramu kwako wewe kujishughulisha, kufanya biashara. Itokee tu kwamba biashara utakayoifanya itakutoa katika hadhira ya da'wa na taalim. Unaweza ukaingia katika biashara ukaacha darsa. Tunafahamiana vizuri, hili halitakikani. Na wako waliosema kwamba wale watakaoacha taalim, kuwasomesha watu, wakaenda katika mambo mengine ya kibiashara, na yeye ana ilmu anatakiwa aifikishe kwa watu, basi mara nyingi huwa hawatoki, hawafaulu. Mara nyingi huwa hawatoki wala hawafaulu. Umesoma, umefikia marhala fulani kwamba wewe waweza ukakaa ukawapa faida wenzako, ukaachana na hilo ukafanya mambo mengine. Amana ya dini uliyopewa ni dhima, utakwenda kuulizwa na Allah siku ya Kiyama. Hasatan wako watu ambao kwamba wamepata taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda masomoni, mathalan Saudi Arabia, wamesomeshwa kwa pesa za Waislamu wa Saudi Arabia, hawakutoa sensi tano zao, sensi tano zao hawakutoa, na bado walikuwa kila likizo wanarudishwa kwa ruzuku za kutoka kule, likizo kuja, likizo kurudi, likizo kuja, likizo kurudi. Pesa za badal kutubi unapewa, matibabu matibiwa, miaka 4 wengine, miaka 7 wengine, miaka mingapi wengine. Alafu wengine waliporudi wakaacha kuyafanya yale ambayo kwamba kwa ajili yake wamekwenda kule, wakajishughulisha na mambo yao mengine, wakaacha taalimu. Wadhani kwamba wale waliotoa katika ruzuku zao wanafurahia mazingira hayo na hali hiyo, sehemu ambayo kwamba kuna mwenzako kama wewe alikuwa anamuomba Allah ampeleke, Allah hakumpa taufiki, ukachukua nafasi ya wenye kuhitajia. Dhima.
Ni dhima, wallahi alazim, ni dhima na ni ubadhirifu umeofanya katika mali za watu, na umekaa sehemu ya wenye kustahiki hilo, na utakwenda kuulizwa. Hii ni mifano kwa maana kwamba kila ambaye kwamba amefikia marhala ya kukaa kuwapa ifada, kuwafidisha wenzake, akaachana na mambo ya taalim na da'wa ambayo ndiyo wadhifa uliokuwa bora kuliko nyadhifa zote, kwa sababu ndiyo njia waliokuwa nao mitume na manabii. Hii ndiyo kazi yao, tabligh, kufikisha da'wa. Kwa hiyo kama utakuwa na kazi zako zinakwenda, wako watu wanakusimamia wewe, unafanya mambo yako ya taalim na da'wa, ni kheri kubwa. Au ukajipatia kipato katika njia nyingine za da'wa pia, ukaandika vitabu kama wanavyofanya wengi katika wanawazuoni, riziki zao hutoka katika da'wa ya vitabu. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa akiandika vitabu na alikuwa akifurahi vitabu vyake vinapoingia masokoni. Ni riziki na ni da'wa. Naam, wako mashekhe wana pesa kwa sababu ya da'wa ya taalim ya uandishi kitaba. Wewe angalia mathalan kitabu kimetolewa kopi labda 1000, kimekwisha, kinahitajika tena, chatolewa tena, kimekwisha, chahitajika tena, chatolewa tena. Wakati huo huo shekhe huyo anaandika kitabu chengine na ana chengine na ana chengine. Kazi hii ni kazi, ni da'wa na ni kazi. Lakini kuwa kazi hili huja baada ya kuwa ni da'wa. Ndio lengo lao la kwanza ni da'wa, taalim, kufikisha da'wa. Lakini humo humo huuzwa vitabu, wakaletewa, shekhe, chapa zako zile zimekwisha, imepatikana hii halali yako. Ndio maana baadhi ya mashekhe wanaandika kwamba hairuhusiwi kukinakili hiki kitabu ila kwa ruhusa ya mwenyewe. Anaruhusiwa mtu kukopi vitabu hivi na auze kwa thamani ndogo, isizidi thamani hii. Wanatoa vitu kama hivyo, kuandika baadhi ya mashekhe katika vitabu vyao. Lakini usikae tukajiandikia matukululu, lazima uandike vitu ambavyo kama vimekaa na kitabu kikatoka, kitabu kimesoma, kitabu kina akili. Usifanye kama wanaofanya watu wazushi hawa kina Kazuba, mtu andika kitabu wasema dua ya kujigeuza simba. Vitabu vimejaa vya vituko vituko huko mtoro. Andika vitabu vya tauhid, vitabu vya kufundisha watu sala, pata riziki yako ya halali. Mfano Sheikh wetu Abu al-Fadhl al-Qasim hafidhahullah ana mkono katika uandishi, ametoa vitabu vitatu vinne vingapi, walilahi alhamd, na vitabu vyake maakula, jitihada yake binafsi. Kwa na sisi tukiwa tuige mfano wa ruwaza hii njema katika masala haya ya uandishi wa kuwaradi watu wa bid'a na kuieneza ilmu. Si watu wote wanapenda kukaa kusikiliza, wengi wa watu hupenda kusoma. Kwa hiyo wako watu wanapenda kusikiliza, wako watu wanapenda kusoma. Kwa hiyo asiyekuja msikitini afikishiwe dawa huko huko aliko kwa kitabu. Cheza kikawaongoa watu kitabu kimoja. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun lak, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali. Kwa hiyo hawa ambao kwamba wamewataja Sheikh rahimahullah kwamba kazi yao kukaa na kuwategemea wanafunzi wao ni wale mashekhe ombaomba, hajishughulishi. Lakini haina maana kwamba talib akamzawadia shekhe wake kitu kwamba ni haramu, haina maana hiyo. Au talib kwamba kazi yake ni da'wa, anafanya tafrighi ya da'wa wakati wake na wasaa wake, alafu kuna lajna maalum inawaangalia maduati. Hakuna ubaya kuyafanya hayo, na wala sio waliokusudia Sheikh rahimahullah. Na hawakuwa wengi katika watu leo hii ambao wako huku masheikh wakubwa wakubwa wanaosikika kwa majina yao, ila wanaruzuku kutoka nchi za bara Arabu, wengi wao. Sasa wengine wanapokea ruzuku za watu na hawafanyi kazi, mwisho wa mwezi inaingia na hawafanyi kazi ya dawa.
Wako pia wanakula mali za watu kwa njia za dhulma. Tayeb, anasema rahimahullah, fa'tamadu alayhi wa taraku al-amala, hadha amrun mushahadun fil maddiyati, hili ni jambo lenye kushuhudiwa fil maddiyat, katika madiyat, mambo ya kimalimali, ma'qulun fil ma'nawiyat, na linaingia akilini katika mambo ya kimaana, kama huwa sha'nu fi hadhihi almas'ala, kama ambavyo ndivyo ilivyo shani yake katika mas'ala haya. Walaita anna dhalika waqafa indaha ولم يتعدها إلى ما هو أخطر منها. وليت أن ذلك وقف عندها, na laiti kwamba jambo hilo lingeliishia hapo tu, walam yataaddaha ila ma huwa akhtaru minha, na wala lisivuke kwenda kule ambako kuna hatari zaidi kuliko huko. Fahunaka qaulun bijawazi alhaji, iko kauli nyingine, yani ya laiti jambo lingeliishia kwamba amali njema ya mtu yasiyekuwa mtoto yamfika maiti mwingine asiyekuwa mzazi, jambo likawa limeishia hapo tu. Fahunaka qaulun bijawazi alhajj anil ghairi, ipo kauli nyingine inayojulisha kwamba yajuzu kumhijia, kumfanyia haji mtu mwingine, walau kana ghaira ma'dhurin, hata kama hana udhuru. Kuna kauli nyingine nayo yasema hivyo, yafaa, si hana, yuko bize, akahijiwe tu. Wako baadhi ya mashekhe wanatoa fatwa hizo. Walau kana ghaira ma'dhurin ka akthari al-aghniya, kama hali ya wengi katika matajiri, attarikina lilwajibat, wenye kuacha kuyafanya mambo ya wajib. Wako watu, yuko mmoja alifariki juzi juzi hapa, mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu au miaka miwili, ana asili ya Kagera huko. Kimtazama katika sira zake, nchi za nje anakanyaga kanyaga sana, mara yuko wapi, mara yuko wapi, lakini umri wake hajawahi kwenda haji. Hizo nchi za nje hadith wala haraj, hadithia, lakini haj Baitullah al-Haram, Baitul Atiq, hajawahi kufika mpaka kafa. Sasa huyu amekufa hakuhiji na hakuwa na udhuru. Kwa nini? Alikuwa akionekana akienda katika nchi nyingine za wazungu, lakini haj katika Baitullah al-Haram hakwenda. Kwa hiyo itokea kwamba tunataka tukamhijie marehemu ndugu yetu, hili halikubaliki. Atakayehijiwa ni yule aliyekuwa na udhuru wa kisheria, huyu hakuwa na udhuru. Fahunaka qaulun bijawazi alhajj anil ghairi, kuna kauli inayojuzisha kumhijia mwingine, walau kana ghaira ma'dhur, hata kama hana udhuru, kaakthari alaghniya, kama hali ya wengi katika matajiri, attarikina lilwajibat, wenye kuacha kuyafanya ya wajib. Fahadha alqawlu, hivyo kauli kama hii, yahmiluhum ala tasahuli fil hajj, itawafanya wao wazembee juu ya nguzo ya haji. Yahmiluhum, itawafanya wao ala tasahul, wawe katika mazingira ya kuzembea, fil haji, katika kutekeleza nguzo ya haji, wataqa'us anhu, taqa'us kujichelewesha, ni huko kuzembea kadhalika. Li'annahu yata'allalu bihi, kwa sababu ataijalia hii kauli kuwa ndiyo sababu, ndiyo ila yake na sababu yake, ataijengea hoja. Wayaqulu fi batinihi, na atasema ndani ya moyo wake, atajihadithia mwenyewe akisema hivi, yahujuna anni ba'da mauti, nikifa watanihijia inshallah. Kwa kuwa tayari kuna kauli inayosema hivyo.
Bal inna thammata ma huwa adarru min dhalik, bal inna thammata, bal hakika huko ma huwa adarru min dhalik, liko jengine lenye madhara zaidi kuliko ni hilo. Thammata yani hunaka ma huwa adarru min dhalik, liko jengine ambalo lina madhara mno kuliko hilo. Wa huwa alqawlu biwujubi isqati as-salati 'anil mayyit at-tarik laha, wa huwa alqawlu biwujubi isqati as-salati 'anil mayyit at-tarik laha, nayo ni kauli ya uwajibu wa kuangushwa kwa swala, deni la swala, anil mayyit, kutoka kwa mayit, atariki laha, yule maiti aliyeiacha swala, kwamba tuweza tukamuondoshea ile dhima yake ya swala. Fa innahu min alawamil alkabira, kwani haya ni miongoni mwa misaada mikubwa ala tarki baadhi almuslimina lis-salah, misaada mikubwa iliyopelekea wengi katika Waislamu kuacha kuswali. Li'annahu yata'allalu aidan, kwa sababu huyo Muislamu naye kadhalika atajenga hoja bianna an-nasa yusqitunaha anhu, kwamba watu watamwangushia faradhi hiyo baada wafatihi, baada ya kufa kwake, kumuondoshea katika dhima yake. Ila ghairi dhalika min al-aqwal, na zisizokuwa hizo katika kauli, allati la yakhfa su'u athariha ala almujtama, ambazo hazifichiki ubaya wa athari yake katika jamii. Bila shaka zina athari mbaya katika jamii ya Waislamu hizi kauli zikiwa zinasemwa na mashekhe. Mfano wa hili talakini ile anayosomewa maiti, majawabu anayosomeshwa wakati tayari maiti iko ndani ya mwanandani. Huenda kawa hasali huyu wala hafungi wala kadha, kafa na jina la Kiislamu anaitwa Hasan. Asimama shekhe na kitabu chake na anaitakidi kwamba haya anayomsomesha anayasikia na atakuwa na uwezo wa kuyasema pale atakapohojiwa na Munkara wa Nakir. Hii pia ni sababu inayowafanya watu wazembee, kwamba kifa siku na mashekhe wetu watalakini wale wataniambia tu pale maneno, fulani mtoto wa fulani, sasa hivi hapa watakujia malaika wawili almuwakkalani alkariman, fala yufji'aka wala yurhibak, wasikupe fadhaa ya nafsi wala wasikutishe, fa innahuma khalqu min khalqillah, hao ni viumbe tu miongoni mwa viumbe wa Allah. Wakikuuliza nani Mola wako, wajibu hivi, Mola wangu ni Allah. Wakikuuliza nipi dini yako, sema hivi, dini yangu ni dini ya Kiislamu. Nani mtume wako, sema mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipi kibla chako ni kipi? Sema Al-Kaaba ndiyo kibla changu. Wakikuuliza kina nani ndugu zako, sema ndugu zangu ni Waislamu. Haya wallahi alazim, kama anayasikia mait na kwamba mait ananufaika nayo, kuna haja gani ya kujitabisha katika ibadati? Kuna haja gani kufunga, kushinda na njaa, kubanwa na kiu? Kula tu. Kweli ni nguzo umeiangusha, lakini ipo, mashehe wapo. Sasa mfano wa haya, athari yake mbaya haifichikamani katika jamii ya Waislamu. Haya anayoyasema Sheikh, na huu mfano wa talakini kadhalika. Soma talakini atafanyiwa khitma, na baadhi yao huacha wasia kwa jamani, msimsahau katika khitma, msimsahau katika khitma, ikibidi fanyeni khitma tano. Na talakini jamani, msisahau, chonde chonde ndugu zangu, chonde chonde, athari tayari hiyo. Famina alwajib ala alalim, hivyo ambalo ni la wajib kwa alim, mwanawazuoni, alladhi yuridu alislah, ambaye anataka kutengeneza, an yambudha hadhihi alaqwala, azitupilie mbali kauli hizi, hata kama zimesemwa na baadhi ya masheikh, azitupilie mbali, limukhalafatiha nusus ash-sharia, kwa kule kwenda kinyume kwake kauli hizi na nususi za kisharia.
Aya na hadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa maqasidaha alhasana, na malengo yake sharia yaliyokuwa mazuri. Sharia ina malengo yake. Kwa alim kauli hizi azitupilie mbali, na ikibidi aziradi, azitaje katika kuonesha udhaifu wake hizi akwali na kupishana kwake na maqasidu sharia, makusudio ya sharia. Huwa ni wasia wa al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, wasia qayima. Kisha anasema rahimahullah, waqabil athara hadhihi al-aqwal biathari qawli al-waqifin 'inda an-nusus la yakhrujuna 'anha bita'wil aw qiyas tajidu al-farqa kash-shams. وقابل أثر هذه الأقوال، fanya muqabala, oanisha athari za haya maneno tuliyoyataja huku, biathari qawli alwaqifin, oanisha athari ya haya maneno na athar ya maneno ya wale ambao wanasimama na nususi. Wao kazi yao ni kuangalia nusus. Yani hawa walioyasema haya, chukua maneno yao hayo, chukua kadhalika maneno ya wanawazuoni ambao hawaendi mbele ya aya, wakaiacha aya nyuma, wala hawaendi mbele ya hadithi, wakaiweka hadithi nyuma, la, bali wanasimama mbele ya aya na hadithi. La yakhrujuna anha, hawatoki katika nususi za kisharia, bitawilin au qiyas, bitawil, kwa taawili ambayo ni tahrif, maana taawili ya ukengeushaji, au qiyasi, au qiyas, mfano wa viasi tulivyovitaja. Chukua athari inayopatikana ya haya maneno ya wanawazuoni hawa wabaya na athari njema ya maneno ya wanawazuoni wanaosimama na aya na hadithi, wasiokwenda kinyume kuliani wala kushoto, kwa taawili au kwa qiyas. Tajidu alfarqa kashams. Ukifanya muqaran baina ya kauli ya hawa na kauli ya hawa na athari ya kauli ya hawa na athari inayopatikana katika kauli za hawa, tajidu alfarqa kashams, utaona tofauti baina ya hawa na hawa ni kama vile jua na ardhi. Jua liko juu, ardhi iko chini. Baina samai wal ardh, tofauti baina yao ni mbingu na ardhi, tofauti baina yao ni mashariki na magharibi. Bila shaka kweli, kwani athari ya kauli ya wanawazuoni wanaosimama na sharia, athari zao hawa huwafanya watu wawe na himma, kila mmoja ategemee amali zake na matendo yake. Athari ya maneno ya hawa huamsha alhimam, himma kwa watu, wakafanya jitihada, wakachukua asbab, wakamwomba Allah msaada katika kuiendea kheri na kubaki katika taa na kujiepusha na maasia na kujiepusha na shari. Kauli za hawa zina athari njema na kauli za hawa zina athari mbaya. Sadaqa rahimahullah. Fa inna man lam ya'khudh bimithli al-aqwali al-mushari ilayha la yu'qalu an yattakila ala ghayrihi fi al-'amali wath-thawab. Fa inna man lam ya'khudh bimithli al-aqwali al-mushari ilayha, kwani hakika yule ambaye hazichukui kauli mfano wa zile kauli zilizoashiriwa za wale wanaozuoni wabaya, la yuqal, haitoingia akilini ayattakila ala ghairi, eti huyo akamtegemea mwingine. Yule ambaye hakuchukua kauli za wanawazuoni wale, haingii akilini kwake yeye kwamba atakaa akabweteka akategemea amali za asiyekuwa yeye katika kupata amal au kupata thawabu za amali hizo. La, hafanyi hayo. Li'annahu, kwa sababu yeye mtu huyo yara, Annahu la yunajihi illa amaluhu, anaonelea kwamba hakuna kitakachomuokoa zaidi ya amali zake mwenyewe. Ndivyo anavyoona. Kwa hiyo athari njema imepatikana kwa maneno ya wanawazuoni wanaobaki na nusus, ambao hawana qiyas wala hawana nini, taawili fasid. Wanawaambia watu, wanawahimiza watu kwamba kila mmoja afanye, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika ile hadith, hakuna mmoja katika nyinyi illa waqad kutibat maq'aduha min aljanna au maq'aduha min an-nar, kila mmoja ameshaandikiwa makazi yake peponi au makazi yake motoni. Hadith sahihi. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Rasul alayhi salatu wasalam, kama hali iko hivyo ya Rasulullah, fafima al-amal, fafima al-amal, twafanya amal kwa ajili ya nini sasa? Si tukae tusubirie kadari zetu kwamba mimi nimeandikiwa peponi nitaingia peponi tu, la mahala, na ikiwa nimeandikiwa moto nitaingia motoni, la mahala. Mtume aliyosemaje kuwaambia masahaba? Aliwaambia i'malu i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lah, fanyeni amal, fanyeni amal, na kila mmoja atawepesishiwa kulifanya lile ambalo amekadiriwa. Atakayekuwa katika watu wa saada, watu wema, fayuyassaru liamali ahli saada, atafanyiwa wepesi kuyaendea matendo ya watu wema. Waman kana min ahli shaqawa, na atakayekuwa katika watu wa uovu, atafanyiwa wepesi kuyaendea matendo ya watu wa uovu. Kisha akasoma aya, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Mahalu shahid, Rasul aliwaambia alayhi salatu wassalam, i'malu i'malu. Na katika hadithi alisema alayhi salatu wassalam, wasinijie, yani wasinijie watu na amali zao, nyinyi mkanijia kwa nasaba zenu. Akasema man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, atakayecheleweshwa na matendo yake yeye mwenyewe, atakayecheleweshwa na matendo yake yeye mwenyewe yasimuinue akawa katika wale ambao wataingia peponi, basi hatawahishwa na nasaba yake. Kwamba wewe nasaba yako nani wewe? Mimi fulani bin fulani bin fulani bin Muhammad bin Rasul bin Muhammad Rasulillah. Hapana, haitakufaa nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitakufaa kwamba wewe ni katika Ahlul Bait, wewe ni mtoto au mjukuu wa Ali bin Abi Talib, au ni mjukuu wa Hasan bin Ali au Hussein bin Ali au Ali bin al-Hussein Zainul Abidin. La, kila mmoja na amali zake. Ya Fatima binta Muhammadi, ewe Fatima binti wa Muhammad, niombe katika mali zangu utakacho nitakupa, lakini siwezi kukufaa chochote mbele ya Allah. Yaani usije ukataraji kwamba mimi baba yangu ni Muhammad Rasulullah ukapitia mgongo wangu. La, amali zako Fatima. Kadhalika aliyesema haya kumwambia shangazi yake Safia binti Abdul Muttalib, ewe Safia, niombe katika mali zangu utakazo nitakupa, lakini kwa Allah sitokufaa chochote, sitokufaa kwa chochote. Safia. Kwa hiyo ikiwa kamkatalia shangazi yake Safia, kamkatalia binti yake Fatima, vipi wasiokuwa hao? Kwa kila mmoja amali yake, kila mmoja kwa amali yake. Anasema fa inna man lam ya'khudh bimithli al-aqwali al-mushari ilayha la yu'qal an yattakila ala ghayrihi fi al-amali wath-thawab. Kwa nini? Li'annahu yara, kwa sababu yeye anaonelea annahu la yunajihi illa amaluhu, kwamba hakuna kitakachomuokoa na kumnusuru isipokuwa amali zake yeye mwenyewe.
Wala thawaba lahu illa ma saa ilayhi huwa binafsihi, wala hatopata thawabu illa ma saa ilayhi, isipokuwa zile ambazo saa ilayhi alizifanya yeye mwenyewe, huwa binafsihi, kwa nafsi yake, amezichuma yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Anasema rahimahullah, balil mafruḍ fihi an yas'a, bali ambalo hutakikana kwake yeye, an yas'a, ajitahid, ma amkanahu, kadri ya uwezo wake, ila an yukhallifa min ba'dihi atharan hasana, ajitahidi aache huku nyuma yake kama atakufa, atharan hasana, athari njema, ya atihi ajruhu, ambayo itapelekea umwendee ujira wake akiwa kwenye kaburi lake. Hili kila mmoja wetu jamani anatakiwa ajitahid kwa kadiri ya uwezo wake, aache kitu kwamba hata nikifa mimi leo hii basi asa yakun kheri, hiki kikanifaa kwenye kaburi langu hiki. Kila mmoja afanye hivyo. Yaani usijikalie kalie tu wewe. Wako watu hawakai wakapiga hesabu za akhera, yupo yupo tu, ala na kunywa analala, kenda kazini karudi. Yaani umekaa ukasema kwamba lau nikifa kipi nimekiacha ambacho kitaendelea kuniletea thawabu kwenye kaburi langu. Sio wewe sio alim, huna ilmu. Je, kama huna ilmu huna njia nyingine? Huna njia nyingine. Yaani kwa nini usitafute kijana ukamsomesha ukamsimamia? Kwa nini usiotafute vijana ukawanunulia vitabu ukawasimamia, ikawa hawawezi kusoma kama si mkono wako na mfuko wako? Kwa maana elimu walioipata wewe ni sababu kwa elimu ambayo kwamba wataendeleza kuitoa, kama ni vijijini, kama ni wapi, kama ni wapi, bila shaka wewe ni sababu ya ilmu ile katika kichwa cha yule. Muda wa kuwa ilmu ile bado inaendelea na inafanya kazi, imehuisha jambo fulani la sunna katika mji fulani, kijiji kizima wanafanya jambo fulani la kisunna, wewe una mchango wako. Sio alim, hukusoma, huna fursa hiyo, wakati umesha kupungia mkono, lakini ziko asbab. Basi washindwa kujenga kijimadrasa, basi washindwa kujitutumua ukajenga kijimsikiti vijijini huko, msikiti ambao hauna gharama, achilia mbali magorofa na kadha, au sehemu yenye ujenzi wa msikiti na wewe ukapeleka, sababu kila atakayetoa chake katika kukamilisha ujenzi wa nyumba ya Allah, basi na yeye ameingia katika walioujenga msikiti. Naam, ni feni lako muda wa uwepo wake, itakapoharibika likatupa store, jambo limekwisha hapo. Mengi, kisima watu wananufaika nacho, sadaqatun jaria. Kwa hiyo Sheikh anasema rahimahullah, balil mafruḍu fihi, ambalo hasa hutakikana kwake, an yas'a, ajitahid, apupie, ma amkanahu, kadri ya uwezo wake, an yukhallifa min ba'dihi atharan hasana, aache nyuma yake huku athari njema, ya atihi ajruhu, ambayo itamletea ujira wake au utamjia ujira wake akiwa kwenye kaburi lake. Hili kubwa sana hili. Tulisoma juzi hapa hadithi kwamba mwanadamu anasema mali zangu, mali zangu, mali zangu. Allah anamwambia, anamshangaza mwanadamu, anasema mali zangu, mali zangu, mali zangu. Haikuwa mali yako ila ni ile uliyokula ukaenda ukaitoa chooni, ile ni mali yako, umenufaika nayo.
Haikuwa mali yako ile ile uliyovaa ukaichakaza, umevaa mpaka suruali ikapasuka, viraka vingi tena, ikawa ni tambara la deki, ile ni mali yako. Au uliyoitoa kwa Allah, ile ni yako. Kwa maana uliotoa kwa Allah utakwenda kuikuta, na ulioibakisha ni bora zaidi, kwa kuwa kadri ya uwepo wake ndivyo kadri ya unavyopelekewa thawabu pale ulipo. Kikiondoka basi unaweza kufanya mambo mengi, ukatoa ardhi ya makaburi, natoa kipande hichi cha mita kadhaa, Waislamu wazikane hapa, hii ardhi ni maukufa, wakfu, toa kwa ajili ya Allah, watu wazikane hapa. Muda wa uwepo wake ile ardhi waandikiwa. Anasema ma amkanahu ila an yukhallifa min ba'dihi atharan hasanan ya'tihi ajru wa huwa wahidun fi qabrihi, ilhali yuko peke yake kwenye kaburi lake, anamiminiwa kheri kwa wale walioacha vitu vingi, ana madrasa, ana msikiti, ana kituo cha mayatima, au waliwalea mayatima mpaka wakakuwa wakubwa, kadha kadha, kusoma dini, ni maduati wanalingania, ana wanafunzi, yule katoka kenda akasomesha, yule katoka kenda akasomesha. Leo hii tutasoma kitabu cha Sheikh Albani. Sisi hatujamuona Sheikh Albani rahimahullah, japokuwa alikuwa katika zama zetu hizi, fi asrina alhadir, akafariki mwaka 2002 au 2003 takriban. Hatujamuona, hatujakaa chini yake akatusomesha hivi, lakini tunakisoma kitabu chake. Hii sadaqatun jariya, kwa sababu wako wanaosoma kwa vitabu, wako wanaosikiliza na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wangapi watafanyia kazi wanaoyasikiliza? Wanaosikiliza hizi darsa kupitia audio ni wengi kuliko nyinyi mliokaa msikitini, fahamuni hivyo. Na hao wakisikia wanatoa na wao, fahamuni hivyo. Sasa Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika hazina zake huko ngapi anapelekewa? Ngapi? Kwa hiyo wasia mzuri huu aliosema rahimahullah, wa huwa wahidun fi qabri, ilhali yuko peke yake kaburini mwake. Badala tilka alhasanati almawhuma, ni bora kwake yeye kuyafanya hayo. Badala tilka alhasanati almawhuma, badala ya yale mema yanayodhaniwa kwamba yatamfikia mtu, yaliyotoka kwa asiye kwa mtoto wake, yaliyotoka kwa mtu baki. Bora aache lile ambalo uwepo wake ni sababu ya yeye kupelekewa ujira na thawabu akiwa kwenye kaburi lake peke yake, kuliko kutegemea alhasanat almawhuma, mema yanayodhaniwa ambayo wala hayapo. Wa hadha min alasbab alkathira, na hii ni miongoni mwa sababu nyingi, fi taqaddumi salaf, katika kusonga mbele masalaf, wa taakhurina, na kuchelewa kwetu. Salaf wamepiga hatua, katika yaliyopelekea kupiga hatua ni haya, na yaliyopelekea sisi kujichelewesha tukawa nyuma ni haya ya kutegemea alhasanati almawhuma, pasi mtu kufanya jitihada yeye mwenyewe kwa matendo, kwa amali alipokuwa hai, na kadhalik anapokufa awe ameacha athari njema. Wa hadha min alasbab alkathira, na hii ni miongoni mwa sababu nyingi, fi taqaddumi salaf, katika kusonga mbele kwa masalaf wema waliotangulia, wa taakhurina, na kuchelewa kwetu, wa nasrillahi iyahum, na Allah kuwanusuru wao. Hizi ni sababu. Wa khidlanihi iyana, na kutunyima nusra sisi. Imeandikwa khudhlan, andika khidhlan. Wa khidlanihi iyana, na kutuacha bila ya kutupa nusra sisi. Khidhlan yani mtu kumwacha bila kumnusuru. Khadhalahu Amemtelekeza. Wa khidlanihi iyana, na kututelekeza sisi na kutunyima nusra. Kwa miongoni mwa sababu za sisi kushindwa Waislamu leo hii kadhalika ni hizi hapa. Nas'alu Allah ta'ala an yahdiyana kama hadahum, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi kama alivyowaongoza wao, wayansurana kama nasarahum, na atunusuru sisi kama alivyowanusuru wao. Nukta hapa wanataja ahlul ilmi. Hii nukta ya maneno haya Sheikh Albani ni raddi dhidi ya wale ambao wanamtuhumu Sheikh rahimahullah kwamba Sheikh ni katika murji'a. Ushasikia hayo maneno kwamba Sheikh Albani ni murji? Ushasikia hayo? Haya, kama ni murji yeye, haya aliyoyaandika hapa tuliyosoma hapa hivi punde, hii si itikadi za murji'a, si itikadi za murji'a. Sababu murji'a wanayatoa matendo katika musamma al-iman, na haya ni matendo. An yas'a ma amkanahu, ajitahidi kufanya, kupupia, kuyafanya kadri ya uwezo wake, ajitahidi kuacha baada yake athari njema nyuma yake kidogo. Li'annahu yara annahu la yunajihi illa amaluhu. Naona amali ametaja hapo, vipi awe murji'a huyu na ametaja amali? Kwa sababu murji'a kwa wao amal si lolote kitu. Kwa wao imani haingii amal, amal si katika imani kwa wao. Kwa murji'a amal yani matendo si katika imani. Imani kwa wao ni kumjua Allah na kumpenda. Katika maneno yao, la tanfa'u ma'al kufri ta'a, la tadurru ma'al imani ma'siyah, kama la tanfa'u ma'al kufri ta'a. Maneno yao murji'a wanakusudia nini? Kwamba imani ya mtu haidhuriki kwa matendo ya maasiya anayoyafanya, imani yake iko vile vile. Murji'a hao, matendo haya hayaathiri chochote katika imani ya mtu. Yani muda kwa wewe ni mu'min, una imani, unamwamini Allah, umeiba, umezini, umekwenda kwa mganga wa kienyeji, ufanya kadha, hilo halipelekei kudhurika kwa imani yako, kama ambavyo la tanfa'u ma'al kufri ta'a, taa yoyote haina manfaa yoyote katika ukafiri, vile vile imani yako katika maasiya haidhuriki. Taa zako hazinufaishi katika ukafiri na maasiya yako hayadhuru katika imani. Hivi ndivyo wanavyozingatia amali Murji'a. Sheikh Albani anakokoteza hapa kwamba anaelewa hakuna ambacho kitamuokoa zaidi ya amali zake. Sasa huyo anakubali amali, vipi awe ni murji'a? Bali anahimiza kwamba mtu aache amali njema, vipi awe ni murji'a?